Chama chetu chapendeza, ni chama maridadi, kinaimba, kinaongoza na kwa vitendo.
Pango Yesu
ni kupokea na kutoa.
Pango Shetani
ni kupokea na kubana.
Gusa. Washiriki tusimame, tuimbe chama.
Wimbo chama 1, 2, 3. Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu, na tuwaaminifu kwa upole, kweli, wema na safi. Ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweka huru, Mfalme Mwokozi
arudi tena kwako nami.
Washiriki tukae.
Hadi
kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, msafi, nitashika sheria za chama cha Watafuta Njia. Nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu.
Sheria!
Kushika somo la asubuhi na kuomba, fanya bidii katika mambo yote, kuutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu, kufurahi daima, fanya kazi ya Mungu.
Moto!
Kwa maana upendo wa Kristo nibidisha.
Kusudi!
Habari njema ufalme vihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi changu.
Lengo!
Kuokoa kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Ifuatayo ni programu ya Tafuta Njia kutoka mtaa wa Shinyanga mjini. Fuatana nasi katika programu hii inayohusu tumaini. Tumetoka jangwani, sasa tupo kwenye tumaini. Je, tumaini ni nini? Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Tumaini ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo.
Chanzo cha ulimwengu cha tumaini kitokana na Adamu na Hawa walipovunja sheria ya Mungu na maagizo kutokula mti wakataza kula. Taabu, shida, huzuni zikawa chanzo cha kuingia katika dunia yetu.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Oh, matumaini yanapotea. Karne na karne zilipita na mkono wa mtesi ulizidi kuwa mzito kwa Israeli na watu wengi kusema kwa misali. Ezekieli 12:22, 23, maandiko Bwana anasema, mwanadamu, ni misali gani hiyo katika nchi ya Israeli mkisema siku hizo za kawia na maana hayatimizwi? Bali uwaambie hawatatumia tena misali hiyo kama nchi ya Israeli, lakini na maono hayo yaliyotimilizwa.
Matumaini yakikoma, utaona giza, hofu, wasiwasi vimepotea. Ufahamu na nguvu za kufikiri vimekoma, kama mtoto asiyekuwa na baba wala mama.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Tangu mwanzo wa historia ya ulimwengu, watu wote, waume kwa wake, wamekuwa wakitazamia viongozi wakuu, majemedali, wenye maarifa, wataalamu na walimu, wakitumaini katika hao wataleta amani na afya yenye kuridhisha.
Je, kuna mtu wa kutatua matatizo yetu?
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Ndiyo, yupo aliyezaliwa katika nchi aliweza kuondoa jawabu na dawa matatizo yanayotuangusha. Abadilisha taratibu za ulimwengu na ndiye huwapa tumaini kwa wale wote wanaofuata mafundisho yake. Je, ni Kristo sasa ndiyo tumaini la vizazi hivi?
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Ndiyo, Kristo ndiye tumaini la vizazi vyote. Aliweka dunia katika anga na kuyaweka maua katika nchi. Zaburi 95 mstari wa 4, maandiko ya Bwana yanasema, mkononi mwake zile bonde za dunia, hata vile vya milima ni vyake. Bwana nipe nguvu nisimame imara. Bwana nipe nguvu nisimame imara. Bwana nipe nguvu
nisimame imara. Msiogope, maana tunaletea habari iliyokuwa furaha wote. Amezaliwa kwa ajili yenu leo katika mji wa Daudi, ambaye ndiye Yesu Kristo Bwana.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Alipokuwa duniani alionyesha furaha moyo, maisha yake ya kusaidia na kufariji wengine, wazee, watoto na viumbe vingine vidogo vidogo. Alishuka chini kuleta tumaini, kumhudumia ndege aliyepotea, kwa kila kitu alikihudumia.
Tumaini ni kuimba, kusifu na kuabudu. Atukuzwe Mungu. Oh, oh, atukuzwe Mungu juu mbinguni na dunia.
Kipofu na mwenye kupooza wakimsifu Mungu kwa kuponywa kwao. Mathayo 8 mstari wa 2 hadi wa 3, maandiko ya Bwana yasema, na tazama nikamwona mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Bwana nipe nguvu nisimame imara. Bwana nipe nguvu nisimame imara. Bwana nipe nguvu
nisimame imara. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Ndugu mpendwa, baada ya kutoka jangwani sasa, je, wakati wetu huu lipo tumaini?
Naam, ndio, lipo kwangu, lipo kwako, lipo kwetu sote kwa Bwana. Zaburi 125 mstari wa kwanza, maandiko Bwana anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika kamwe, wakaa milele.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Ndugu mpendwa uliyekuja katika sherehe hii ya vibanda, mtukuzeni Mungu kwa maana sisi ni watoto wake. Yesu Kristo alionyesha upendo kwetu pale msalabani, akamwambia baba yake, alionipa nataka yawe pamoja nami popote nilipo. Mtumaini Kristo naye atawapa mali katika ufalme wake. Waebrania 7 mstari 25, maandiko Bwana anasema, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wamchao Mungu kwa yeye, kwa maana yu hai siku zote ili aombe. Atafuta machozi yetu, ataondoa vilio kwa mambo ya kwanza, atawafanya washindi wa dhambi, taabu na dhiki zetu zitakoma. Wewe nitakwenda mimi na familia yako, na pia wewe utakwenda na familia yako, na sisi sote tutakwenda na familia zetu.
Twaelekea nyumbani mbinguni kwa Mungu wetu, tukiaga dunia ya shida yenye magonjwa na vifo vinavyotuhangaisha. Huko mbinguni ni raha ajabu. Twaelekea nyumbani mbinguni kwa Mungu wetu, tukiaga dunia ya shida yenye magonjwa na vifo vinavyotuhangaisha. Huko mbinguni ni raha ajabu. Kweli kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri
Tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia, nyimbo nzuri tutaimba, miguuni pake Mwana Kondoo. Kweli tutashangilia,